Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 20,000 katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi. Lakini pia licha ya hayo yote, rais wa Ukraine amesema Kiev bado haina mpango wa kuachilia maeneo yoyote yale ili kufanikisha amani katika mgogoro huo dhidi ya Urusi. Basi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, utasikia kwa undani kabisa pia kila ambacho kinajili huko Kursk nchini Urusi tangu pia kuanza kwa operation hiyo ya Urusi ya kurejesha maeneo yake yaliyokaliwa na vikosi vya Ukraini. Tangu kuanza kwa operation huko mkoani Kursk nchini Urusi, wanajeshi waliofariki kutokana na uvamizi huo wa Kiev wa kuingia mkoani humo wamezidi takribani 20,000, Wizara ya Ulinzi huko Moscow ilisema katika ripoti yake ya siku ya Jumapili, yani siku ya jana Oktoba 6 ya mwaka 2024, ambapo wanajeshi wa Urusi wameendelea na mashambulizi yao ya kinyume katika eneo hilo huku wakizuia vitengo zaidi vya Ukraini kuvuka na kuingia katika eneo hilo, ambako pia jeshi la Ukraini limepoteza karibu wanajeshi 200 kwa muda wa saa 24 peke yake zilizokwisha kupita. Ripoti ya Wizara ya Ulinzi ilisema vipande kadhaa vya vifaa vya Ukraini viliharibiwa pia katika saa 24 zilizokwisha kupita, ikiwemo mfumo wa mizinga, makombora matatu na magari mawili, huku mwanajeshi mmoja raia wa Ukraine akijisalimisha kwa jeshi la Urusi. Jumla ya wanajeshi wa Ukraini waliouawa katika mapigano kwenye eneo hilo la mpaka la Kursk nchini Urusi imezidi 20,800, wizara hiyo imedai, ambako pia Kiev imepoteza zaidi ya vifaru 130, magari 66 ya kwenda kupigana kwa miguu na karibu watu 100 wenye kujihami wakati wa upasuaji ambao ulizinduliwa mapema katika Agasti, kulingana na makadirio ya jeshi la Urusi juu ya maafa ya wanajeshi wa Ukraine na vifaa vya kijeshi huko mkoani Kursk. Unaweza pia ukashuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kujiunga na grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka matukio hayo kwa uzuri kabisa moja kwa moja kutoka Kursk. Unaweza ukajiunga sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi pia unaweza ukajumuika nasi sasa kama utahitaji kushuhudia operesheni hizo kutoka Kursk au moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Katika muda wa saa 24 zilizopita, majeshi ya Urusi pia yalizuia mashambulizi manne ya Ukraini katika eneo hilo na majaribio mawili ya kuvuka kuingia katika eneo la Urusi. Maafisa wa Ukraini wamesema kuwa malengo makuu ya shambulio hilo yalikuwa kuyumba kwa maoni ya umma chini ya Urusi na kupata nafasi nzuri ya hatimaye ya mazungumzo ya amani na Moscow. Lakini wanajeshi wa Ukraini walifanya maendeleo ya mwanzoni katika siku za mapema za Agasti, lakini upesi walikuwemo na wanajeshi wa Urusi pia wamekuwa wakisukuma hatua kwa hatua kikosi hicho cha uvamizi mbali na mkoa huo tangu wakati huo. Na tangu mwanzo wa uvamizi huo karibu miezi miwili iliyopita, jeshi la Urusi limeshinda tena makazi zaidi ya dazen moja ambako Moscow ilisema haijaondoa mazungumzo na Kiev, lakini mazungumzo hayo yanaweza kuanza tu baada ya wanajeshi wote wa Ukraini kuondoka eneo la Urusi. Mapema wiki iliyopita, mkuu wa shirika la usalama wa shirikisho la Urusi FSB wa kuitwa Alexandre Bortnikov alisema kwamba Kursk ya Ukraini, yani sehemu ambayo pia Ukraini ilipanga kuikalia, imeshindwa na kuongeza kuwa operation hiyo haikuivuruga Moscow kutoka kwa shambulio lake huko Donbas ambapo wanajeshi wake wamekuwa wakizidi kupata ardhi tangu Februari. Jeshi la Urusi limekuwa likichapisha mara kwa mara video zinazoonyesha vifaa vya Ukraini pamoja na silaha nzito zilizotengenezwa na nchi za Magharibi zikiharibiwa huko eneo la Urusi likirejelewa. Lakini cha kushangaza, licha ya hayo yote, Kiev bado haina mpango wa kuachilia maeneo yoyote yale ili kufanikisha amani katika mgogoro huo na Urusi. Kiongozi wa Ukraini wa kuitwa Volodymyr Zelensky amesema hivyo. Zelensky alitoa maoni hayo kwa kujibu ripoti za vyombo vya habari zinazodai kuwa Magharibi inafikiria kuunga mkono makazi ambayo Moscow inahifadhi udhibiti wa de facto, yaani uhalisia, katika baadhi ya maeneo ambayo zamani yalikuwa sehemu ya Ukraini. Katika anwani ya video ya Jumamosi, Zelensky alitangaza kuwa maafisa wa Ukraini watazungumzia kile kinachojulikana kama mpango wa ushindi na wanasanifu wa nyuma wiki ijayo, akidai itasaidia kuimarisha nchi haswa katika nyanja ya kijeshi. Ukraini bado haijatoa ramani ya barabara iliyobanwa sana kwa umma, ingawa imeahidi kufanya hivyo. Vyombo vingi pia vya habari hata hivyo pia vinadai ya kuwa mpango huo unajumuisha hakikisho la usalama wa magharibi linalofanana na NATO kwa Ukraini, ambako pia mwendelezo wa uvamizi wa Kiev ndani ya mkoa wa Kursk wa Urusi hutumika kama chipu ya mapatano ya mipaka, uwasilishaji wa silaha za hali ya juu maalum zilizotengenezwa magharibi na misaada zaidi ya kifedha ya kimataifa kwa Ukraini. Mpango huo uliwasilishwa na Zelensky huko Amerika mwezi uliopita na iliripotiwa kukabiliwa na mashaka na maafisa ambao walipendekeza kuwa haina mshangao halisi na hasa kwa orodha ya matakwa. Majadiliano na washirika kutoka magharibi wa Kiev yatawezesha kusonga karibu na kumaliza mzozo huo kulingana na fomula ya amani ya Zelensky. Kiongozi huyo wa Ukraini alisema hivyo. Matamshi ya Zelensky yalifuatia baada ya gazeti la Financial Times kuripoti ya kuwa wanadiplomasia wa magharibi na baadhi ya maafisa wa Ukraini wamejitokeza kwa maoni ya kwamba dhamana ya maana ya usalama inaweza kuunda msingi wa makazi kujadiliwa ambayo Urusi inahifadhi de facto, yani halisia, lakini sio de jure, yani kutengwa, udhibiti wa wote au sehemu ya eneo la Ukraini. Chombo hicho cha habari kilisema kuwa njia hiyo inaaminisha kukubali kwa busara ya kwamba nchi hizo zinapaswa kupatikana tena kupitia njia za kidiplomasia katika siku zijazo, na kuongeza hata hivyo ya kwamba hiyo inabaki kuwa mwiko kwa Kiev angalau hadharani. Lakini pia rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alisema kuwa operation ya Kursk imetoa moja mchango mkubwa katika mfuko wa ubadilishanaji fedha wa Ukraini, ukisaidia kuachiliwa kwa Waukrania kutoka utumwani. Leo ni miezi miwili ya shughuli zetu za kijeshi katika eneo la Kursk, na hii ni awamu muhimu sana ya vita, kitu ambacho kimesaidia sana na kinaendelea kusaidia nchi yetu, Zelensky alisema katika hotuba yake ya jioni iliyochapishwa Oktoba 6 juu ya kile ambacho pia kinajiri huko Kursk. Waukrania wamethibitisha kwamba wanaweza kushinikiza vita dhidi ya Urusi na kwa msaada wa kutosha kutoka kwa washirika wao wanaweza kuweka shinikizo kwa Urusi katika njia ambayo ni muhimu kwa Urusi kutambua kwamba vita vitapata hakuna kitu, aliongeza hivyo Zelensky. Mashambulizi hayo yalihusisha takribani wanajeshi 15,000 wa Ukraini ambao walimiliki takribani kilomita 1200 za mraba za eneo la Urusi katika mkoa wa Kursk, huku pia vikosi vya Ukraini viliwakamata mamia ya wanajeshi wa Urusi. Muungano huo pia unawakilisha uvamizi mkubwa zaidi wa watu katika udongo wa Urusi tangu vita vya pili vya ulimwengu, Zelensky aliongeza hivyo. Na pia alisema ya kwamba wanaendelea kutumia shinikizo kubwa hata zaidi dhidi ya Urusi kwa sababu ni kupitia nguvu tu ndiyo wanaweza kuleta amani karibu. Zelensky alihitimisha hivyo kuhusu pia ambacho kinajiri huko mkoani Kursk tangu Agasti 6 ya mwaka 2024. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewahi kusema kuwa Moscow iko tayari kutangaza mara moja usitishaji mapigano na kuanza mazungumzo ya amani mara tu Ukraini itakapoanza kuondoa wanajeshi kutoka maeneo ya Donetsk, Lugansk, Kherson pamoja na Zaporizhia. Na hii ndiyo taarifa fupi hadi sasa kutoka huko Kursk juu pia ya kile ambacho kinaendelea kujiri katika eneo hilo ambako bado vikosi vya Urusi vinaripotiwa kusonga mbele zaidi katika urejeshaji wa maeneo yake ambayo yalikwisha kukaliwa na vikosi vya Ukraini, ambako mpaka sasa pia inasemekana kwamba takriban makazi 12 tayari yako mikononi mwa Urusi, huku pia vikosi vya Ukraini Vikiwa vinashikilia maeneo machache katika mkoa huo wa Kursk. Taarifa zaidi kutoka katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi na pia operation katika maeneo mengine, basi nitazidi kukufahamisha hapa hapa chimbo letu la habari za kimataifa JMTV.